Ni Mzizima Dabi kwa shilingi 5,000 unatizama dabi hii ambayo pia haina kipengele tajiri. Unaweza kuona mastaa wote, si Fei wala Ahoua pekee tajiri, wote utawaona kwa kiingilio hicho, kwani mechi inawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Azam FC inaitwa Mzizima Dabi, nayo ni moja ya dabi kubwa katika ligi kuu ya NBC, kwa maana ya ligi ya hapa nyumbani Tanzania bara. Hujambo na karibu, nikukaribishe kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii leo tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa wa ligi hii, mchezo wa hatua ya pili ya ligi kuu ya NBC. Hivi sasa ni Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club kutokea kule Mbande Chamazi jijini Dar es Salaam. Langu jina naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Ripoti za Ayoma Media ni kutokea nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tunakwenda kushuhudia dimba hili likihodhi kwa mara nyingine tena mchezo wa ligi kuu ya NBC, na raundi hii ni Azam FC wanakaribishwa na Simba Sports Club Lunyasi hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Hivi sasa ni muda ambao jua limekwisha fika katikati, kwa maana ni mchana, kwani mechi ni saa 1 usiku na pilika pilika ndio kama ambavyo unashuhudia watu wamekwisha anza kuja katika dimba la Benjamin Mkapa kutizama utaratibu wa kuingia ndani kwenda kusubiri mchezo huo kati ya Simba dhidi ya Azam FC. Nikukumbushe baadhi ya rekodi na takwimu. Nikirejelea mechi 10 za hapo awali, Simba anaonekana kuwa na utemi kidogo, kwani kwenye hizo mechi 10 mnyama ameshinda zaidi ya mechi tatu, ameshinda mechi tatu kumradhi, wakati Azam FC kwenye hizo 10 zilizopita yeye ameshinda mechi 2 pekee, sare ikitawala kwa ukubwa wa namba, sare wakiwa wametoka mara 5, jumla 3 2 5 inakuwa ni 10, na ndio maana kuambia mechi 10 za mwisho. Mechi iliyokuwa ya awali katika mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC ilichezwa pale Zanzibar, Azam akiwa mwenyeji, tukashuhudia Simba akitakata ugenini kwa jumla bao 2-0. Lakini pia mechi ambayo ilifunga msimu uliomalizika ambao Young Africans alikuwa bingwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba litakata timu ikiwa chini ya Juma Ramadhani Mgunda. Kipindi hicho Simba akapata ushindi bao 3-0 kabla ya mzunguko ule wa kwanza, mzunguko wa kwanza wa msimu uliopita ambao huo Yanga alikuwa bingwa. Mechi ya mzunguko wa kwanza iliisha kwa sare ya 1-1. Kwa hiyo trendi ya hii misimu miwili uliopita na huu, Simba anaonekana yupo juu akishinda mara 3, sare ikiwa mara 1. Lakini 10 kwa ujumla inaonekana Simba ameshinda mara 3, Azam mara 2 na sare ikiwa ni mara 5. Hii leo rekodi itakuwa ni sawa sawa, kwa maana Azam akishinda hii leo wote wanakuwa wameshinda mara 3 wote wawili, alafu sare inakuwa ni mara 5. Kama Simba akishinda hii leo atakuwa ameongeza namba na kuwa ni mara yake ya 4, na kama ikiisha sare basi sare inakuwa ni idadi ya namba inaongezeka inakuwa ni 6. Lakini sisi yetu na macho na masikio yetu ni hapa Benjamin Mkapa saa 1 usiku kwenda kushuhudia, je, takwimu zinaongea uhalisia kuizidi dakika 90 ama dakika 90 ndio mwamuzi wa haki? Haya yote tunayaachia dakika 90. Sisi lengo letu ni kukuambia wewe kinachoendelea hapa, lakini kukukumbusha wewe ambaye unatamani kuja kushuhudia kabumbu hii kwamba hujachelewa. Karibu Benjamin Mkapa, mechi ni saa 1 usiku. Nasi kwa wewe ambaye hautafanikiwa kufika hapa, tutakuripotia kile ambacho kinajiri hapa kabla na baada ya mchezo huu mkubwa wa Mzizima Dabi, Simba Sports Club Lunyasi dhidi ya Azam FC. Langu jina ni mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo na hii ni Ayoma Media. Kwa heri, endelea kutufuatilia.